Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Shirika lisilo la kiserikali la TAFEO, yaani Haki Sawa kwa Watanzania, lenye maskani yake katika mkoa wa Singida kupitia jumuiya ya Sant'Egidio wameandaa chakula cha pamoja cha Christmas kwa watu wenye mahitaji maalum, watu waishio katika mazingira magumu pamoja na wadau mbalimbali ndani na nje ya mkoa wa Singida. Lengo la chakula hicho ni kukutana na wadau katika mkoa wa Singida ili kuwawezesha watu hao wenye mahitaji maalum kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Kupitia Mwesi TV tumebisha hodi katika shirika hilo na hapa tumepata fursa ya kuzungumza na wadau mbalimbali.
Kwa majina ninaitwa Stella Gwagoa, ninapatikana Singida, lakini ni mkurugenzi wa shirika linaitwa Tanzania for Equal Opportunity, haki sawa kwa Watanzania wote, kwa kifupi tunaita TAFEO. Linapatikana Singida, maeneo ya Social Training Center, ofisi zetu ndio ziko hapa. Lakini tunadili na mambo mbalimbali yakiwepo ni masuala ya haki za binadamu, lakini pia masuala ya makundi haya maalum, yani makundi yaishio watu mazingira magumu sana sana, lakini pia miradi, kuibua miradi ya maendeleo. Sasa katika masuala ya watu waishio mazingira magumu, huwa kupitia jumuiya itwayo Egidio tunafanya jambo tunaita Christmas lunch, kula pamoja na watu hao waishio mazingira magumu, ambao kwa namna mbalimbali lengo letu la jumuiya hii kupitia shirika, maana shirika lilikuwa ni source baada ya kuwa tunakutana na hawa jamii, maana huwa tunafanya mambo mbalimbali. Sisi tunasema tunatengeneza urafiki pamoja na watu waishio mazingira magumu. Maana tumekuja kugundua baada ya kufanya utafiti, tumekuja kugundua kwamba tu watu waishio mazingira magumu hawahitaji pesa peke yake. Kumbe kuna wakati wamekataliwa, kuna mtu anatakiwa atetewe haki yake, na mwingine ana mali yake ila amedhulumiwa. Lakini kupitia kutengeneza urafiki inamrahisishia huyu mdau au huyu mhitaji ambaye anaonekana ni ombaomba au anaonekana hajiwezi, kumbe kuna mali anayo nzuri tu. Kwa kupitia kutengeneza urafiki inaturahisishia sisi angalau kuhakikisha kwamba kumbe huyu mtu ana mahitaji zaidi, na imetusaidia sana kupitia kujenga urafiki na hawa watu. Kuna watu wamesaidiwa kwanza kurudishiwa haki zao, na ndio maana ikawa ni source pia ya kuanzisha taasisi hii ya TAFEO ili iweze kuwa ni sehemu ya kusikiliza wadau hao, watambue hii fursa na wasaidie. Yaani Tanzania sisi wenyewe tusiwe watu wa kusubiri misaada ya nje. Kumbe kuna watu wana uwezo lakini hawajui namna ya kupeleka. Ndio maana tunaandaa pia kuwa Christmas, tuwe na Christmas inayowakaribisha wadau mbalimbali na hii jamii sasa yatambue makundi haya. Lakini
Majina naitwa Edmund Thomas Mwambashi, ni mjumbe wa jumuiya St. Egidio Christmas Lunch. Christmas Lunch ni tukio ambalo tunakutana na wahitaji mbalimbali ndani ya mkoa wa Singida. Kwa sasa tumefanikiwa ndani ya mkoa wa Singida kufanya event hii miaka 5 mfululizo tokea mwaka 2017 na mpaka sasa tunazidi kufanya huduma hii. Tunafanya hivi kutokana na kwamba tunaona haja kubwa ya wahitaji ni kuwatimizia haja zao pale ambapo sisi tunaweza. Tulio wengi katika jumuiya hii ni wanafunzi, lakini inapokuja swala la Christmas lunch huwa tunatoka mbali na maisha haya ya wanafunzi tulionayo kwenda kushirikisha jamii, kuona namna gani ambapo tunaweza kuyafanya haya kwa ushirikiano na wao zaidi. Kwa hiyo hatuishii tu kwenye chakula wala kuwakutanisha katika.